Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Leo tuko na mshikaji wetu Shetta. Of course ukimtaja Shetta ni mmoja wa wasanii ambao wameweka alama na wanazidi kuweka alama kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, lakini pia kuhusiana na maisha yake nje ya mziki. Shetta, mambo vipi bro?
Inakuwaje?
Okay, huyo ndo mkurugenzi wa King Empire. Ofisi of course ni ofisi za King Empire au nini hizi?
Well, King Empire ofisi zetu ziko Masaki, ni opposite na Eaters, ndo ofisi zetu ziko pale, lakini hapa tuko Slide Visual. Slide Visual ni moja ya kampuni ambayo inapiga picha, inafanya artwork za wasanii, ina manage some YouTube channels za wasanii tofauti tofauti, maharusi, kazi nyingi, videographer na vitu kama hivyo. Na hapa anapatikana MX Carter, one of my manager, umeelewa? Kwa tuko ofisini pia, kwa King Empire Slide ni all.
Safi. Bwana Shetta, tuongelee kwanza kuhusiana na ngoma yetu ya Hatufanani kwanza kabla ya kuingia kwenye stori zingine ambazo ziko nje ya project ya Hatufanani.
Kuna story baadaye.
No, tunapiga kwanza kuhusiana na Hatufanani alafu tunaingia na mastori mengine, au sio? Ngoma Hatufanani ni ngoma ambayo wengi wanaizungumzia kama ni ngoma ambayo kuja kufunga mwaka. Sio kwa Shetta tu, lakini kwa Bongo Flava. Ili ni Yesu umelipokea, right?
Sio wengi wanazungumzia Hatufanani ndo ngoma ambayo 2018 imeisha. Sijui labda unanielewa, sijisifii, lakini comment za watu wengi wamesema hivyo. Kwa hiyo natakiwa uiquote kwamba Hatufanani ni wimbo bora wa mwaka, tunafunga mwaka 2018, tukutane kuanzia Januari 2019 na kuendelea, lakini 2018 tumemaliza.
Hivi Shetta, ngoma bora waga tunaangalia wapi kwanza?
Ngoma bora inaenda kwanza yenyewe haina makelele ya wewe kusababisha mpaka ifike sehemu fulani. Ngoma yenyewe inatakiwa ifanye vizuri. Na ngoma hizo zinakuwa ziko chache sana, umeelewa sana. Mno mno mno. Watu wengi, hata mimi there are some song nikikaa hii wiki mbili inabidi nianze kukimbizana nazo, lakini ni ngoma ambayo imeenda yenyewe. Sija push, mimi sija push. Naelewa bwana. Inayo tu. Yaani kabla Hatufanane na ngoma zingine tatu nishazishoot, moja sijashoot, lakini nafikiri soon as possible nitasafiri tena kwenda South Africa kuimalizia, kwa zimefanya na msanii wa South Africa anaitwa MT. Umeelewa? Nimefanya naye, naenda kushoot naye video actually, lakini Hatufanani ni idea ambayo nasema okay, hizi sawa nishazishoot, hii ngoma imepatikana, ngoma mbona kama kali hivi, umeelewa? Idea yake nimeona kwamba sometimes nakaa kimya alafu watu kama wanachukulia poa hivi, lakini ukimya wangu mimi haisababishe tu kuona kama labda nina njaa au something au na hustle na nini, umeelewa? Alafu nikiangalia watu wengine kama mtu hujakuwa mainstream miezi 6 tu, mtu unaanza kuona simu nyingi, yani umeelewa, stress nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamechangia sababu moja kubwa kuchangia, na sio tu Jux na Mr Blue, hata director wa video amefanya poa sana, Anskana, big shout out kwake. Kimambo on the beat, hii beat ilikuwa ya Nandy, umeelewa bwana, nimechukua linafuata, okay. Hiyo beat ilikuwa ya Nandy. Mimi nampenda Nandy, one of my favorite artists kutoka Tanzania, watoto wa kike. Nandy ananifurahisha kwa sababu ana uwezo, lakini pia anajituma sana, anajiongeza, umeelewa? Kwa hiyo niseme kwamba nilikuwa nasikiliza Aibu kabla haijatoka, kwa hivyo toka nini na nini, lakini nikaipa sikio la tatu, nikaisikiza beat, nikasema okay, this beat inaweza ikawa ukafanya kitu fulani amazing chengine. So authorization nilipata kwa Kimambo na Nandy mwenyewe akabless Shetta, kakangu maliza hii.
Shetta, tuingie moja kwa moja kwa Nandy hapo. Of course wewe ni mkurugenzi wa King Empire na King Empire ina wasanii kadhaa ikiwemo wewe Shetta, Nandy, The Mafik, Aslay na wengine ambao si hatuwajui. Issue ya Nandy bwana, juzi kati ilitokea rumors kwamba kuna dalili za kusainiwa na Wasafi. Dalili za kusainiwa Wasafi. Kwamba Nandy bwana anaikubali sana Wasafi. Hii nahisi uliipokea na uliipata. Wewe kama wewe mkurugenzi wa King Empire, kauli kama hii kwako inakupa picha gani?
End of time ni biashara, unajua eh? Music ni biashara, wala sio matatizo. Leo hii unaweza ukanikuta mimi labda niko katika kampuni nyingine, umeelewa, labda vitu vimesababisha hivi nikaenda kwenye kampuni nyingine, sio kitu kibaya, umeelewa. It depend na mwenyewe mtu, biashara yako au nafasi yako, moyo wako unatakaje. Kwa I can't comment situation nzima ikoje, but naweza kuicomment tu juu juu kwamba end of the time ni biashara. Wherever it is, ikitokea hivyo it's good, kwa sababu Mwisho wa siku kila mtu anafuatilia ugali wake unafanyaje. But what I know ni kwamba tunafanya biashara nzuri, tunafanya kazi nzuri, na nafikiri sijakuwa ndani zaidi ya kuidiscuss hiyo kwa sababu haijaja mezani kwangu wala sijaipata vizuri, umeelewa? Kwa siwezi kuidiscuss. I can't comment on that. But kama ikitokea it's all good kwa sababu ni biashara, muziki ni biashara bro.
Okay, wanasema kwamba kiongozi bwana ni mzigo, kama wanavyosema wataalamu wa mambo ya lugha. Kiongozi ni mzigo, kama hili limetokea, lakini pia liko chini ya mikono yako. Lakini kuna issue nyingine pia ambayo ilitokea ya Ruby, naye pia ametolewa King Empire, na nahisi najua kwamba ni asilimia kadhaa kama 70 Shetta umehusika pia. Sio kwamba umemtoa, ila kwa ajili ya marekebisho ya tabia ambazo ilisemekana kuna vitu ameonyesha sivyo. Labda ni kauli gani, ni tabia gani ambayo Shetta msanii akionyesha King Empire moja kwa moja unachukua uamuzi wa kumdelete?
Kwanza King Empire ni taasisi. King Empire sio Shetta. Sawa? King Empire ni taasisi. Taasisi ambayo ni same like kampuni na uongozi na kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna managers pale, umeelewa, kuna CEO, niko mimi director na watu wengine ambao tunafanya kazi pamoja. End of the time tukiwa kama taasisi au kampuni pia inahitajika kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja na misingi, kanuni na sheria za kikampuni au taasisi kufuatwa. Kwa pale mtu anapotokea amefanya tatizo na hakaambiwa na hajagundua kosa lake, kwa sheria, taratibu na kanuni zinafuatwa kama mtu mwingine yoyote ambaye atafanya tatizo. Kwa hiyo mara nyingi nisingependa kucomment mimi mara nyingi inakuwa mimi ndo nanyoshewa kidole. I don't know why, lakini kisheria mimi niliagiza kutokana na kosa ambalo limefanyika, umeelewa? Misunderstandings zilitokea kati yeye na manager anaitwa Kapasta, lakini nikajaribu kuizungumza kwamba sio kitu kizuri kufanyika. Actually haikuelewa vizuri, hakuelewa vizuri katika mazingira gani naijaribu kumwambia, akaiunganisha na ile kwamba labda mimi namtetea Kapasta au something. Kwa hiyo disrespect ikaendelea zaidi. Kwa hiyo nikaona imefika kikomo, nikamwagiza manager ambaye ana manage artist katika King Empire. Kuna manager mmoja ambaye anaangalia utaratibu wa artist wote ambaye tunao Chambuso, amsimamishe kidogo kwa muda mpaka yeye atapogundua au tutapozungumza kama uongozi.
Of course anaweza akarudi.
Actually I don't know, kwa sababu it's been while right now, muda kidogo umepita, lakini pia kazi zingine zinaendelea. Unajua King Empire ni changa, imekuja kwa kasi sana kwa sababu maandalizi labda yalikuwa makubwa, lakini hata ku launch, kwa sababu we are about to launch King Empire 2019 as a company, I mean, as a record label. Na ikumbuke kwanza King Empire sio managing artist peke yake. King Empire ni taasisi ambayo itakuja kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Tunataka kufanya matangazo makubwa, makampuni makubwa yakiwa yanataka kufanya tangazo, kampuni yoyote, umeelewa, tutakuwa na macameras na nini, tunaweza kumuita director kutoka India au wapi akaja anashoot tangazo. Hiyo ni moja ya kazi ya King Empire ambayo tunajaribu kwenda kuangalia. Kwa hiyo ku manage artist management kwenye King Empire it's only 5% ya kitu ambacho King Empire tuna nani, tuna studio sijui namaliziwa juzi nimeposti kama tunamaliza maliza studio na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu vidogo ambavyo tuna vitu nani, lakini King Empire tu in a dream kubwa sana. It's a big dream, yani it's not about kunani to ku manage to artists. That's why I told you it's like 5% ya kazi ambayo King Empire itakuja kufanya. Kwa hiyo tunapozungumzia artist au nini, ni vitu vidogo ambavyo King Empire dream yetu kuvifanya. We have arena, umeelewa, tuna club arena pale, tuna next door arena, Live Square, King Solomon Halls na nini, umeelewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika ambavyo tutanani na tunajaribu kuja kuvivunja vunja kwa sababu vitu ni vingi. So as a King Empire tunataka kuchukua vitu vichache tu. Kama sasa hivi tunafanya stage, I mean tuna stage light na sound, umeelewa. Kama una event yako kubwa au event yako ndogo, you can come to us. And then tumefanya kazi na big shout to TTCL.
Rudi Nyumbani Kumenoga, ile show zote, stage, light, sound ya uwanjani yote tumefanya sisi as a King Empire through Watash campaign. Kwa hiyo mwisho wa siku we are good. Umeelewa? Hatufanyi tu isiwe tu artist. Artist ni sisi tumeona kabisa kwa sababu tumetoka katika career hiyo. Tuongea na CEO pia. Ambia okay, wewe as a director jaribu kusaidia pia vijana na nini na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo vijana ndio maana nikaandika juzi ni ndoto. Hii ni sehemu ya kutimiza ndoto kwa vijana wasanii. Umeelewa? Nikasema wasanii na producers kwa sababu ndio kitu ambacho pia nakilenga mwaka 2019. Nahitaji kumtoa producer kutoka chini na artist kadhaa wadogo kabisa ambao hawajulikani through King Empire. Yep.
Okay, pia okay, mahusiano yako na Mange Kimambi yakoje?
Actually
Niliona chatting yenu pale wakati anakusupport ngoma yetu ile ya Hatufanani.
Mange Kimambi, mimi niseme kwanza paka amepost wimbo wangu sikuwahi kuongea naye actually, mimi naye personal. Kwa ni love ambayo yeye ameionyesha, which is mpaka nikawa na chat naye nime appreciate kitu gani amekifanya, umeelewa? Because everybody knows Mange anaangaliwa na watu wengi sana, umeelewa? Watu wengi sana. Kwa mimi kupost video yangu hata from my side it was wow, okay pale. Kwa hata nimuita dada Mange akaniambia, hey, dada tena, umeelewa? Ni like we joke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala lako la msingi ni kwamba unasema kujiintroduce.
Kushia kuonana naye labda mkapiga naye story au ndio ilitokea ghafla binivu?
Actually naenda Marekani hivi karibuni, maybe tutakutana na Mange.
Yaani
Tamwambia asante kwa kitu ambacho amekifanya.
wewe ilitokea tu akaipost alafu kakutagi.
Yeah, yani it was surprise. Na as I told you, Mange ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi sana sana. Kwa mimi kupost video yangu hata mimi nimefurahi kwa sababu watu wengi wameona. Alafu ilikuwa one day baada ya, no, ilikuwa ni same day ambayo nimeitoa. Kwa niseme kwamba aliandika, nakumbuka aliandika ndo wimbo wake bora 2018 na nini na nini na nini, yani aliupamba vizuri na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo nilifurahi actually. Kwa hiyo hatukuonana, nimesema naenda Marekani maybe January mwishoni au February. Kwa hiyo naweza tukaonana na nikamwambia asante, umeelewa bwana, my new baby, my new girlfriend. Mange. Umeniuliza kwa status yangu ya nani? Maybe naweza kukaa kwa Mange Kimambi pale. Ananikosha sana na picha zake za
Nakumbuka kuna nani moja hivi alishare kuna nini Diamond, unakumbuka?
ipio.
Shetta kuhusiana na Mange Kimambi. Umesahau?
Sasa hivi ndo naenda kuoa kweli Mange Kimambi sasa.
Unaenda kuoa kweli Mange Kimambi?
Mange Kimambi naenda kuoa. Inabidi nimweke ndani mtu. Si mzuri yule dada au unamwonaje?
Kali sana Mange.
Mimi ananikosha viziwa nini? Yuko vizuri. Kwa hiyo mimi ananikosha kwa kweli. Kwa hiyo maybe ngoja nimuone, nitaona kitu gani kinaweza kutokea.
Wale watoto nini?
Watoto wapi tena?
Watoto wake wale.
Yes, na mimi nakuwa nani? Baba mdogo au? Na yeye anakuwa mama mdogo, kuna Kaira, Kamra. So yeah.
Lakini zile comment zake za mwanzo zile za kuwa against na wewe kuhusiana na kile ambacho Diamond alikwambia bwana Shetta.
Sijawahi kufikiria Mange kama ashakuwa against.
Sasa ile ulishie
Sijawahi kufikiria kama Mange ashakuwa against na mimi. Sijawahi.
lakini unakumbuka hicho kilichokuandika Diamond kipindi kile?
Yeah, I do remember ilikuwa those days, sikumbuki actually vitu gani, lakini sijawahi kukumbuka kama niko against na Mange Kimambi. Ndio maana nikamwambia you can maybe unaweza ukasikia Shetta yuko pale na mtoto Mange na nini, sio mbaya kwangu mimi. Hata kama yeye anajionaga sijui anasemaga yeye bibi sijui na mtoto mkali kabisa. Kuna watoto wadogo hapa wafu wapo kama mabibi bwana. Mange Kimambi mtoto mmoja mkali. Mimi nafikiri naweza kudili naye. Naweza kudili naye vizuri tu kabisa.
Unaweza kumhandle vizuri.
Wale wote ambao nishawapitiaga wanajua taratibu, kwa hiyo wanajua kitu gani ambacho Shetta shetani.
Okay.